Kunja goti na pandisha mori na chechemea.
Kupitia ukurasa wa YouTube utanipata kwa jina moja tu la GodMuya. Mimi naitwa Mr International. Karibu katika GodMuya TV na right now nina hitmaker wa Iokote ambaye right now ana trend kupitia radio stations, TV stations na media mbalimbali hapa Tanzania, lakini vile vile hata nje ya Tanzania. Anaitwa Maua Sama. Karibu katika GodMuya TV. Bwana, wiki kadhaa zilizopita kulikuwa na story nyingi sana kwamba unataka kuacha kuimba Bongo Flava na uhamie upande wa pili. Ni kweli kuwa huku ni kugumu kuliko gospel?
Sio kweli kwamba mimi nilitaka kuacha nyimbo, niache mziki nihamie kwenye gospel, kwa sababu mimi ni Muislamu.
Ah, okay. Huu umekuwa ni wimbo wako wa pili unafanya na Ben Paul. Kitu gani special ambacho anacho kinakufanya umchague yeye? Maana ni mara chache sana msanii mmoja kumshirikisha msanii mwenzake kwa mara mbili, inakuwa ni vigumu iwe kwa Tanzania ama kwa nje. Ni kitu gani ambacho nakiona special kutoka kwa Ben Paul?
Well, mimi ni nampenda sana Ben Paul na ni shabiki mkubwa sana wa Ben Paul, na hisi ndio maana ikafikia wakati wa mimi kutaka kufanya naye ngoma tena kwa mara nyingine tena.
Ai, na tukirudi upande wa pili tukiangalia Vimani ameshatoa album yake, lakini the same kwa Barnaba Gold inaenda kwa jina hilo, lakini tukija kwa Diamond the Boy from Tandale tayari alishatoka. Vipi kwa upande wako, unafikiria kutoa album hivi karibuni ama tutegemee kitu gani kutoka kwako kwa kuhusu swala la album?
Upande wa album ni kweli nataka nitoe album, nataka ni release album yangu mpya and bado muda kidogo nafikiri kuna vitu moja na mbili havijakaa sawa, kwa hiyo hivi karibuni nitawajulisha.
Na kuelewa ni moja kati ya ngoma ama wimbo ambao umeinspire sana wasichana wengi mtaani kwenye kuelezea hisia zao kwa mwanaume ambaye anamuelewa ukiangalia. Lakini inarelate vipi kwako ama kwa maisha yako halisi ambayo unaishi, ama kuna mtu aliweza kukupa hiyo story ukaona da, ngoja niandike story? Tumeona kama mtu kama Ben Paul ameweza alipewa story na mshikaji wake, lakini hiyo story akaweza kuitoa ukawa wimbo. Vipi kuhusu wewe, ni kwamba inakuhusu kiujumla ama ni wewe kwamba uliamua tu kutengeneza kitu kama kile?
Na kuelewa kweli ni moja ya ngoma ambayo imewainspire watu wengi kuingia kwenye mapenzi na kuwaelezea wasichana, kuelezea wanaume zao ambao wanapendana. Kwa hiyo ina relate na maisha yangu pia, kwa sababu kweli mimi ni aina ya mwanamke ambaye niko kwenye mahusiano. Kwa hiyo japokuwa mimi sikumweleza mpenzi wangu kwamba nampenda, ila kwa mara ya kwanza sikumapproach mimi, ila yeye ndo alinifuata na kunielezea hisia zake kwangu. Lakini yote ni sawa, ina relate katika namna moja ama nyingine, sababu naweza nikasema ni wimbo wa mapenzi na mimi kweli nipo kwenye mapenzi, kwa hiyo ya.
Hai, mimi naitwa Mr International na leo nilikuwa naye Maua Sama, hitmaker wa Iokote. Usisahau kwamba unaweza ukaendelea kui request ngoma yake ya Iokote kupitia mitandao mbalimbali, lakini vile vile kwenye platform mbalimbali za muziki duniani. Mimi naitwa Mr International Godfrey Nathan kupitia Facebook, Twitter, Instagram ni jina moja tu GodMuya, lakini usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yangu ya GodMuya. I'm out.